Watu wanapenda sana wasanii. Let's talk about your relationship. Uko kwenye mahusiano, uko single?
Kwa sasa hivi yaani unajua Diva, kuna kipindi mimi naamka hata sijui kama nipo kwenye mahusiano au sipo.
Kwa hiyo hujui kama uko kwenye mahusiano au uko kwenye mahusiano.
Hata sijui yani.
Kwa nini?
Basi tu yani nafikiri niko busy sana na kazi. Nahitaji kwenda international zaidi, nataka nifanye vitu vikubwa. So sijayapa sana wazi, sijayapa nguvu sana mahusiano.
Kwa hiyo una mpenzi au hauna?
Diva.
No, seriously. Are you dating?
Kiukweli mimi si date mtu yoyote sasa hivi. Kwa sababu nina miezi sasa hizi mingapi? 6 sijakutana na mwanamke. Sasa nitasema na date.
Una miezi 6 hujakutana na mwanamke kimwili.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Unaishije?
Najitahidi hivyo hivyo lakini natumia ile njia nyingine.
Okay.
Yeah.
Kisa ni nini yani? Kwa mpaka unakuwa unakaa miezi 6 hujakutana na mwanamke.
Sababu ya kwanza, mimi naachwa sana.
Unaachwa sana.
Yeah.
Kwa nini unaachwa sana?
Ubize. Yaani mwanamke anaweza kaja nyumbani. Lakini sio kwamba yani sijui kupeti peti, sijui nini. Ikifika wakati wake, haki ya Mungu anaenjoyigi sana.
Kwa hiyo akija nyumbani unamwangalia tu?
Yani sio namwangalia, yani kuna kipindi labda kwa mfano unajua wanawake wenyewe kuna vitu fulani mnavipenda. Mimi nafahamu kabisa mnavyovipenda. Lakini kuna wakati mtu anakuwa labda kuna kitu inabidi umalizie au kuna kitu inabidi ukifanye. Nyie mnapenda muda wote mtu awe pembeni.
Kwa kweli, mwenyewe hapa nimekuja nimemwacha my husband at home.
Sasa
Yaani akaekae pale pembeni pale nimuoneone sura yake, yani nakuwa namshangaa namuona, hey babe, can't believe you're here, you're back.
hongera. Hongera sana.
Yaani hizo raha. Sasa ona wewe mwanamuziki mkubwa hivyo unakaa tu peke yako. Ha?
Kuna kipindi tuna nini, tuna enjoy. Tunakaa nao.
Kwa hiyo wewe basi tuseme hivi, wewe inabidi uwe na mahusiano ya no strings attached. Kwamba tuko wote, tukitaka kumalizana tunamalizana, lakini hatuna mahusiano ya mpenzi na mpenzi. Kisela tu.
Kisela.
Kisela baby. Alafu utatuimbia, watu wanataka uimbe.
Diva, yani mimi kuna kitu kilinifanya nisibase kwenye mahusiano.
Ilikuwa ni kitu gani?
Kile kitu yani kilinifanya ni wazi sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaona wanawake, si nilikuwa nawaonaje? Trust me. Kwa sababu
Uliwahi kuumizwa? Ilikuwaje?
japokuwa kila siku ananiambiaga that was not me. Yes, lakini mimi huwa siamini sana. Kulikuwa na birthday?
Alikwambia that was not me.
Yes, sikuwa mimi yule. No, ilikuwa ni birthday yake. Kuna mtu mmoja of course anasoma nje, mpaka leo bado anasoma huko. Kabla hajaenda tulikuwa tumeanza mahusiano na nini, tunapendana 4 years.
Damn, that is long.
Yeah. Yeah. Na alikuwa anarudi likizo. Sasa kuna likizo moja alirudi, ilikuwa ni birthday yake. So she was like, yo Foby, can you come there and sing for me? Nikamwambia, why not? You're my baby. I'll be there for you. Nikaenda. Sasa kuna watu walikuwa wanamfukuzia na alikuwa akinionyesha messages. Ni wanamuziki pia. Ananionyesha nini? Huyu si ulikuwa naye jana, si cheki, si nini na nini. Umeelewa? Hata akiwa huko nje anamsumbua na nini, wanapiga ma video call. Baadaye kumbe kwenye ile birthday walimpelekea zawadi. Sijui isi gani, sijui na nini. Afu akawa anamwambia, si tumekupa zawadi bana, kunywa bana. Kumbe kuna vitu aliweka. So mimi nashangaa shangaa huku, kumbe manzi amekunywa akalewa ghafla. So wakamchukua, weka kwenye ndinga, wakaondoka naye.
Damn.
Wakaenda kufanya mambo yao.
Kwa hiyo ni kama walimbaka.
Sasa hebu Diva hebu fikiria hayo maumivu jinsi. Sasa mimi siwezi kujua. Mimi sina story.
Cause wamemwekea kilevi kwenye pombe.
Hizo ni story nilipewa hata na rafiki yake. Niliona wakati wanampa juisi. Sasa mimi, you never know, je kama umetengeneza.
Nitajuaje?
Na ulitumiwa video na picha after that?
Kwa hiyo ni nitumiwa picha tu.
Damn.
Yeah.
Ulijisikia vipi mwanamke wako?
Diva, Diva. Kama roho kama sio yako, yani kama wewe hauelewi kama umekaa upande wa kulia au kushoto.
Pole. Mapenzi yanauma.
Unajua, afu ni labda yani kwa mfano nimerudi nyumbani kama saa ngapi, saa 8 usiku, lakini kitanda hakilaliki. Natoka nje nawaza, atanipigia simu sasa hivi au sijui nitapata story yoyote. Kuna chochote naweza nikaambiwa. Sijui ni mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. I was like, okay. Sawa. So nimeishi na ile hali, nikawa nawaza. Kwanza baada ya hapo nilikaa kama miezi 5 bila kuhisi chochote.
Pole.
Asante.
Damn.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na tangu hapo yanaweza nikawa kwenye mahusiano lakini sijijui kama nipo au sipo.
Moyo mzito.
Yeah.
Kwa mliachana?
Yes, lakini mara nyingi namuoneaga sana huruma sababu ananiambiaga bana, sio mimi, waliniwekea vitu, yani hivyo.
Alienda labda kushtaki?
Nafikiri walifuatilia hizo process na wazazi wake, lakini sikujua, sikutaka tena kufuatilia.
Lavidavi.